Ulizungumza kabla ya gemu ukasema endapo Simba atashinda unanyolewa kipara. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kutaka kusikia kutoka kwako, vipi ahadi inatekelezwa?
Inatekelezwa. Nilizungumza kwa sababu niliiona Simba haina ubora wa kuifunga Mashujaa katika mchezo wa leo, na wewe mwenyewe umeshuhudia mchezo umekuwa tough sana kuanzia dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika 90, na pengine kama zisingeongezwa dakika 6 zile, labda zingeongezwa dakika za kawaida, dakika 3, dakika 4, dakika 5, manake Simba wangelala. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba walitengeneza nafasi mbili tatu, lakini shoot on target zote ambazo Simba walizipata kwa kipindi cha kwanza zilipigwa na mchezaji mmoja, Kibu Denis Kibdenga. Manake ni nini? Ni kwamba Simba ilikuwa inatengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinahitaji nguvu zaidi, yani sio nafasi ambazo zinatengenezwa kiakili. That's why unaona Kibu Denis peke yake anapiga shot on target mbili kwa kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wengine bado wanashindwa kuwa na ubora ule ambao Simba waliotegemea. Kwa hiyo mimi niliiona hii mechi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, na ndio maana hata Simba wenyewe ushindi ambao wameupata si kivile, ni ushindi wa kawaida tu, na wala wasijitambe, kwa sababu hata ukiangalia Mashujaa walitakiwa wapate alama tatu muhimu kwa sababu walikuwa nyumbani, na kuna wakati unaona kabisa Mashujaa walikuwa wanakuja wanawatingisha Simba golini kwao, yani kiasi kwamba kama wanataka kupata matokeo, lakini mwisho wa siku quality imeamua, Simba imeamua kucheza mchezo wao. Kama sio kona ile ya mwisho, Simba ilikuwa inalala, na niseme tu imefunga, lakini ni kwa bahati nasibu, yani sio kwamba Simba ina ubora huo kivile. That's why mimi niko tayari watu wanyoe upara, mashabiki kesho watanitizama pia nikiwa na upara kichwani, kwa sababu nilichokizungumza kwamba hii game itakuwa tough, si mmekiona wenyewe. Kama mwamuzi au tuseme zile dakika zingeongezwa 3, 4, 5, manake Simba isingepata matokeo. Sasa Simba imeongezwa dakika 6 ambazo pengine tunasema ni zile dakika tu za janja janja tu, janja janja, lakini hakuna lolote ambalo limejitokeza hapo.
Mchambuzi, tunaweza tukasema Simba amebebwa siku ya leo?
Ni wazi sababu ukiangalia kuna bwana wadogo jinsi ambavyo wameonekana na ubora wao, kuna wakati faulo zilikuwa za upande mmoja. Wewe shuhudia faulo wakicheza Mashujaa zinakuwa zinaonekana kama vile hazina madhara, lakini wakicheza Simba kidogo tu basi tayari refa anaweka kati. Unakuta kuna wakati mwamuzi anamuonya mara kwa mara golikipa wa Mashujaa, kitu ambacho si kizuri sana. Alikuwa kama anamtishia hivi, lakini zile dakika huwa ni dakika za ala salama, kila mtu lazima ajiami yeye mwenyewe na kujiprotect. Mimi niseme mchezo huu umekuwa mzuri sana, watu wapenda mpira wamefurahi, lakini Simba inabidi watengeneze timu yao. That's why unaona kwa mchezo kama huu, kama Simba ikutana na timu ambayo ina press sana, Simba inaweza kapotea.
Kuna tukio ambalo limetokea pale, tumeona mwamuzi kama amemkaba mtu koo. Tukio hilo unalizungumziaje?
Tulikuwa tunazungumza na ndo hayo nasema mwamuzi mpaka unachukua hatua ya kumshika mtu koo. Sasa kesho utamkamata kiuno, itakuwa ni tatizo lingine kubwa. Sasa wewe mwamuzi tumia kipenga chako kutoa maamuzi yako, lakini na kinani chako kile unainua nini, lakini sio wewe unatumia nguvu. Sasa mwamuzi umekuwa boxer tena. Kwa hiyo vitu inabidi wafundishwe, wajue namna gani mpira unachezwa. Lakini tuseme mchezo huu Simba wameshinda, ila hawajastahili kushinda Hawana furaha.
Na hawana furaha.
Mwenyewe simuona tumekuwa tunatizama mpira, yani watu wame tayari yani si nisemeje, nginja nginja, yani ushindi wa Simba ni ule ushindi wa ndondondo, nginja nginja, si ushindi ule ambao walikuwa na unaostahili Simba uupate.
Unasemaje kiwango cha striker wetu ambaye msemaji wetu alikuwa anasema yeye akipata ni wa leo kaweka?
Ateba Kwa kweli Mukwala, kama mimi ningekuwa kocha au kama mimi ningekuwa ni kiongozi wa Simba, mchezaji ambaye ningeanza kumfukuza Simba ningemfukuza Mukwala. Sababu Mukwala anakula mshahara wa bure. Hebu angalia miguso yake tangu ameingia pale katika mchezo ule, unaona amecheza chini ya kiwango. Unamuona mchezaji mfano Fabrice Ngoma anatoka, lakini wanaoingia pia hawaleti kile ambacho kimeonekana kina ubora zaidi. Chasambi anatoka, wanaoingia wanacheza kawaida. That's why unaona inabidi sasa kocha aanze kufanya mabadiliko ya lazima kuwaingiza wachezaji ambao waliweza kupushi na kupata matokeo kina Wesu kama vile. Lakini niseme tu Simba hawakustahili kivile kuweza kupata matokeo, bado Mashujaa walikuwa bora zaidi, ila tuseme tu na hivyo Mwenyezi Mungu anaangalia, kwa sababu hebu piga picha ya Mediali angetokaje pale? Akijana watu tayari machozi alishaanza kumtoka, anageuka kushoto kulia, yani kama vile ndo anatani sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaangalia akasema ngoja tu niwape Simba, ni bao tu la lala salama, yani tuseme kiduchu.
Unaiona Simba ikileta ushindani kwenye taji la ligi kuu?
Kiukweli Simba bado ina timu ambayo inatengeneza, inajitengeneza, inajijenga.
Lakini tukisema kwenye zile timu ambazo zinatakiwa kupata ubingwa, mi bado siwezi kuipa Simba ubingwa, bado nitaipa Young Africans ubingwa kwa sababu Yanga kwa miongo mitatu mfululizo wametengeneza timu yao na wamepata matokeo na wameigaragaza Simba mara nne mfululizo, kitu ambacho kimewekwa rekodi yake ya tofauti. Lakini unapoitizama Simba bado inajijenga, ila mashabiki wa Yanga wenyewe ukiwaangalia wanaiona Simba kama underdog, lakini mashabiki wa Simba ukiwatizama wanaona kama Simba ni giant. Ila ukiangalia hata walipokutana Simba na Yanga tu, wachezaji wa Yanga kuna wakati wanakuwa kama wanawashauri wachezaji wa Simba, cheza hivi. Unaona kina wao wanafuatwa, Djigui Diarra anamfuata Kamara, anamwambia bwana, unaona mimi ninavyocheza, fuata mfano wangu. Hata viongozi wao wanakiri kwamba Yanga ni bora kuliko Simba kwa wakati huu, na Yanga ndo klabu ambayo kwa sasa ni mfano kuigwa barani Afrika. Lakini ukitizama Simba bado inajijenga, yani bado inajitafuta ili iweze kuifikia Young Africans. Huo ndio ukweli. Watakataa, watatukana, watafanya, lakini ukweli ukiangalia hata wachezaji wa Simba kuna wakati kuna picha moja ilipigwa Ngoma anaangalia Engineer Hersi Said anavyowatizama wachezaji wa Yanga, ukaona ile picha na tafsiri kwa zile habari picha kama Ngoma anatamani angekuwa Yanga pengine apate raha ambazo wanazipata Young Africans.
Una maana Ngoma anatamani na mzee wetu Mangungu angekuwa kama engineer
kabisa, kwa sababu hizi furaha zinapatikana Young Africans. Simba bado inajitafuta, yani tuseme tu, tukienda mbele tukirudi nyuma, Simba bado inajitafuta, lakini bado mashabiki wenyewe kama wenyewe watakuja watatukana sana, watasema bwana, hili generator pengine linaropoka tu.
Yuko ndani mwamuzi msaidizi nambari 2. Zimekamilika 90 dakika. Mchezo mgumu umekamilika, mchezo wa Mashujaa, Simba ikipata alama 3.